Like au sio kufanya poa for real.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo guys, so welcome back, ni Mundia na Fagilia TV. So manze, kwa majina naitwa Mary Ndinda na leo nitakuwa nawapea story moto moto kuhusu tu experience fulani ya wizi. Yeah. So ilikuwa around last year hapo kitu let's say September hivi. So manze, mimi nilikuwa nimeenda kwa sister yangu. So sister yangu huishi Eldoret. And so hiyo siku ilikuwa around, sikumbuki ilikuwa siku gani, but ilikuwa hivi ma asubuhi asubuhi. And then so my sister yangu alikuwa job, so akaenda job. So after ameenda job, alikuwa ametumiwa nini, around afternoon ndo alitumiwa fee. So akaniambia ameenda withdraw the school fees ndo alipe, ilikuwa sasa around 50K. So manze si aka withdraw hizo pesa, and then after withdraw sasa ndo tukakuja na yeye tuli ang'ang'a around, alafu majioni ndo sasa tukarudi kwa nyumba. So alikuwa anaishi place fulani, siwezi sema ni estate, but hazikuwa hizi buildings za ghorofa, okay, ilikuwa like hizi zenye tu kuwa moja moja, but zilikuwa ma one bedrooms. So si ilikuwa around, so si tukalala. So around 2 ndo tulianza kusikia makelele, like ilikuwa ina wasee walikuwa wana knock kwa mlango around 2. Sasa mi ni ile sistangu alikuwa amelala hiyo time, but sasa aliniamsha hiyo time, but then niko like, mi nidhani tu ni ile kuota yenye msee unaota, like niko hii si real, like mi, yes nilikuwa nasikia hizo makelele, but ni ile in my mind niko like nikaa ni kuota naota. So si mi nika assume. Then ndo alikuja akaniamsha mara ya pili. So mi ile kuamka kabisa ndo nilianza kusikia hizo makelele. So like manze kulikuwa na wasee kwa mlango wako like fungueni, fungueni, fungueni hii mlango, like walikuwa tu na fujo wana nini, like wana bang tu mlango. So si tumeanza kutense. Juu mi honestly sijui experience hiyo nini ya wezi, like literally hata nilikuwa nadhani tu naota. So nile wamebang mlango by force, wamebang. Sisi changu akaniambia hatufai kufungua. Just like sasa tulikuwa tumelock ni hizi mlango za chuma, tulikuwa tumelock chini na padlock. Sasa ndo walisema tufungue hiyo mlango, like tukikosa kufungua wakiingia hapo ndani hakuna msi anabaki ako alive. Hey, sasa sisi tumeanza kushtuka juu sasa mimi unajua at first nilikuwa naambia sister yangu afungue, but then tukaona either tufungue ama tusipofungua hakuna difference. So ni ile mimi sijui walitumia, like walikuwa wasee wengi and then walikuwa na hizo ma tools fulani zenye hata hazizieleweka. So like walivunja hiyo glass ya mlango. Sasa ile kuingiza hiyo stuff ndo sijui walitwist aje hiyo padlock. Si wakaingia. Mi sikumbuki walikuwa wasee wangapi, lakini honestly walikuwa wasee, mi I guess walikuwa kitu around 20 hivi. Maboy walikuwa na hizo maguns, manini, mavisu. So sisi tumetense. So wako nyi wasichana kaeni chini msiongee. So wengine walienda bedroom, wengine kitchen na wengine sasa wamebaki hapo. So wameng'oanisha hizo maspika, ma TV, wameng'oanisha TV wanabeba. So kumbe walikuwa na gari huko nje. So ndo walikuwa wanakimbia wanapeleka vitu kwa gari hivyo. So wamebeba fridge, walibeba TV, kila kitu, alafu hizo do walituanisha like everything, hizo ma ATM za sistangu zilibaki hapo chini, maviti like walibeba like kila kitu, si tumebaki tumetense. Alafu simu za sistangu ilienda zote, yake na ya job. Sasa mimi bahati, like imagine nilikuwa nimeacha simu kwa bed, but sasa hawakuiona, like waliacha tu hapo. So ilikuwa like afterwards ndo sasa tulitumia simu yangu kucontact watu. Sasa kumbe wochi, like I guess vile waliingia, like waliacha nini, wochi alikuwa ameacha gate open. So ile kuacha gate open, yeye alikuwa anapiga story huko nje. So like the moment aliacha gate open, ndo hao wasee waliingia, alafu wakaacha wamemfunganisha, sijui walimfunganisha wakamweka kwa, ilikuwa kigari kilikuwa tu huko parking, wakamweka na huko chini ya gari. So ndo maana waliingia wakamanage kuchukua hizo vitu, alafu wakatoka. And then sasa kulikuwa na like nyumba ingine sasa hapo ndo huyo msee hakuwa around. So time yenye huyo msee sasa hakuwa around, anakuwa job. So huko waliingia wakatake their time, wakaiba vitu, wakaketi, like walikuwa tu free, hata hawakuwa wameshtuka. And then afterwards wakaenda.
So afterwards ndo mapolisi walikuja wakainvestigate nini nini, alafu pia majirani walikuwa wamekuja kuja. But where hii experience ilikuwa traumatizing sana, like sana sana, like
Sorry, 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 sorry.
Sorry, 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 sorry.
Sorry, sorry. What?
enyewe life, yeah.
Mm.
Yaani waliingia kwa nyumba, hope hawakufanya kitu ingine.
Hakuna, hawakutushika.
Raping, kitu kama rape.
Kitu walituambia ni nyinyi kaeni chini, msimake any sound, tusisumbuane, kaeni chini tufanye mambo yetu, tukishamaliza si tunajitoa hivyo tu.
Aha. Hebu niambie wewe ulikuwa kwa bedroom, nasikia ukisema ulikuwa kwa bedroom.
Eh, nilikuwa kwa bedroom.
Ukiwa kwa bedroom na mlango iko pale, si mngepiga nduru at least?
Sasa unajua sisi kitu ilinikujia kwa akili ni eti sasa hiyo kuscream, alafu sasa waingie vitu zikuwe worse.
Mm.
Mm.
Unajua in the process ya kuscream, sasa wakiingia unaona wataona pia mme attract attention. So ndo wanaweza kuwa violent hata kama wako wameamua kukuwa violent.
Then unajua siku hizi ukiscream mtu anaweza dhani ni ile ingine.
Uko 16 rounds.
Aya, anaweza dhani uko 16 rounds.
Eh.
So wana assume. Alafu tena mi I guess unajua hata hiyo kuscream hata kama wewe ni jirani kuna vile pia wewe unaogopa huwezi toka juu hujui nini iko nini inaendelea hata ama wako na
Eh, mm,
Eh.
nini gani hizo tools. Unaona kama sasa walikuwa na guns.
mm,
So ungekuwa jirani utoke alafu ushutiwe in the process. Unaona tena hiyo ni kurisk.
eh,
Mm.
Tena mapolisi unajua siku hizi like kuna vile hata ukiwa contact hauwezi kuwa watafika sure watafika immediately.
mm,
Like hata unaweza wa contact sahii na wafike like after 15 minutes time yenye hao wasee washaenda.
mm.
Mi niko na swali tu moja yani.
So unaona.
Ukiwa kwa ile situation pale, mko pale chini, hao wasee bado walikuwa wanaongea ama kulikuwaje sasa?
Hawako wana huo ilikuwa tu ile chukua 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 hivyo, like hiyo ndio ilikuwa communication yao, like walitoka na viti,
Walitoka hata na kiti. Ujue
Kila kitu
fridge,
hii kiti
mazee guy.
TV
kutoka mlikuwa floor gani?
tu haikuwa like vile nimesema like hizo nyumba hazina nini, si gorofa, ni estate zenye ziko moja moja.
Eh. Oh, yeah.
So unaget hizo nyumba kuwa moja
Oh,
Oh.
moja, like si gorofa, ni
okay.
Eh.
moja moja.
Kama yenye na stay, si ndio?
Kwa Kileleshwa.
Eh.
Sasa kama hiyo like ni moja moja. So ndo ilikuwa easier ku access.
Aha. Mm.
Eh, manze pole sana manze. Bro, ushaifanyiwa nini?
Mi mazee sijawahi fanyiwa kitu kama hiyo.
Eh, acha hatutaki ulie.
Ushaibia uko lucky.
Hadi nimekuwa speechless mazee.
But hizo stories zi happen juu
Kai, pole.
By the way, eh.
Mm.
hadi kuna pia neighbor fulani sa after hiyo nini hiyo issue ilitokea. Sasa ndo alikuwa anatuambia pia yeye kwenye alikuwa anaishi before that. Like walikuja tu wakaingia wakaiba, but then sasa kukaanza kunyesha. So anamwambia we madam, itabidi umechill kuache kunyesha ndo si tutoke. So wameketi tu na yeye hapo na vitu zake zimeibiwa.
Goja.
Oh.
Walimwambia madam, itabidi umechill kuache kunyesha ndo
Hii ni noma guy.
Noma.
like wanakuwa hivyo.
Bro, mmeketi na wezi. By the way, hii ishaituwapenia. Walikuja wakaiba kambuzi.
Eh.
Wanaiba mbuzi sasa wakasema lazima watukule moja. Tukachinja moja sisi wote, tukapika supu.
Mnapika.
Bro, tuliachiwa supu tukakula mbuzi mzima.
Hii ni Kanairo.
Si Kanairo though.
Iko ilikuwa ushago.
Eh. Oh, ilikuwa ushago huko yani.
Si ndio? Tulikula mbuzi na wakaenda na mbuzi zetu zote. Hawakuhati mtu, tulibaki tukiwa tumeshiba bro.
Lakini hiyo ni loss juu sasa unaona mko mmepangia.
Sasa walikuwa ja.
So,
Manze,
Eh, mazee. Hawako wamepanga wachinje mbuzi.
ni loss.
manze, hiyo ni life bana.
Sasa msha
Eh.
Eh?
vile inakuwa hivyo. Mi I guess kuna niko wanakushika akili ama something, like unakuwa umekuwa mjinga hata huwezi fanya anything.
Aha. Mm.
Like unakuwa tu hata huwezi piga simu ama hata huwezi itana, like inabidi tu umecooperate.
Mm.
Mm.
But mi husema eti maisha yako kuliko
Eh, kuliko by the way ukipatana na wasee wapatie tu
like eti hizo vitu ziende.
Karibu ucheze kiwewe.
simu.
Anyway, hii ni story yako manze, kama uko na story interesting hivi, maybe unataka kuambia wasee, DM hapa Mundia TV, Fagilia TV. Kila siku tunakupe chance ya kupiga story.
Mm. Na Kileleshwa kuna baridi bro, msikuwa mnaniita Kileleshwa.
Na.
Bana. Ujue umetoka Ruiru umekuja Kileleshwa by the way.
Kuna baridi. Kuna baridi bro.
Yeah, so tumalizie show.
Lakini unajua bro, ngoja kiasi.
Aha.
Nikiwa na karibu na mrembo hapa siwezi sikia baridi.
Ah, well, okay, mimi sihisi baridi.
Ah, sawa.
Wewe unasikia na masikio.
Sawa sawa, Kiswahili watambua, wanyita.
Unasikia?
Nanyita.
Tumalizie show basi.
Acha niwamalizie show. So guys, vile mmesikia hiyo ndo story yangu. Kama vile nilisema naitwa Ndinda, mnaweza ni follow Instagram, it's Ndinda, TikTok pia, na msubscribe kwa Mundia na Fagilia TV.
Na uko na mtu, si useme kama uko na mtu ama uko na mtu.
Msubscribe kwa Mundia na Fagilia TV. Yeah.